Mimi tu nachomwambia mpinzani wangu kwamba ajipange, aje na gadi ya kutosha. Vinginevyo akija bila gadi ndo kama hivi. Lazima nigawe wastani kwa idadi. Yaani ngumi ni zile zile, sijui unaona, kikubwa tu ni umakini. Haijalishi kwamba unakutana na mtu wa namna gani. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa makosa kiasi kwamba ukiachia hata gap moja naweza nikaitumia vizuri na ikanipa matokeo. Sijui unaona. Mazoezi hayafichi, kama kwa unafanya mazoezi lazima kitu utakachoenda kukifanya ulingoni kionekane, lazima tutasema kwamba huyu mtu kweli ametrain. Sijui unaona. Yaani mashabiki tu waje kwa wingi na wategemee tu kwamba hata dakika moja, yani hata raundi moja atoboi Frank lazima nimkalishe. Yaani mimi siwezi nikapoteza muda wa kumfuatilia sijui mapungufu yake yapoje. Mimi ninachokipoteza muda ni kwenye mafunzo yangu mimi mwenyewe huku napokuwa natrainiwa na walimu wangu huku, wananiambia bwana fanya hivi na hivi na hivi, kama unapigana na mtu ambaye upo hivi na hivi inabidi ufanye moja mbili moja mbili, sijui unaona. Kwa sasa nikasema kwamba nikae naanza kumfuatilia sijui mpinzani yupoje. Hapana, mimi ninachokifanya ni kujibidisha kwenye mazoezi mimi mwenyewe ili siku nikija kupanda ulingoni niweze kufanya kitu ambacho watu wenyewe watasema kweli huyu ni Komamdo. Yaani KO hiyo ni lazima, na yani akija vibaya nitamjumlisha kwenye kundi la wafu. Sijui unaona. Nitamweka kwenye listi ya maiti. Kwa hiyo mwambie ajipange kabisa. Yaani aje na gadi, akija bila gadi tagawa idadi kwa wastani. Hiyo imeisha hiyo.
Mimi kama mmoja alivyokuja tofauti na sasa hivi, na ana jitihada ya mazoezi, naamini kwenye Dar Boxing Derby atafanya vizuri. Mimi muda wangu kikubwa juhudi ya mazoezi tu, nazingatia na ufundisho na kocha, naamini atafanya vizuri. Ngumi ndo zile zile tu, hata uende Marekani, hata uende wapi, ukitumia akili, ukicheza vizuri, naamini unafanya vizuri. Mimi nawaahidi wajae kwa wingi, yani kama inawezekana ni wajaze, yani Kigamboni ijaze ndio ya kwanza kujaza washabiki, yani kumwangalia Komamdo Madafu.